Rapper Joh Makini ametangaza kuufungua mwaka 2024 kwa kolabo heavy nzito kutoka kwake, akiwashirikisha Bien kutoka nchini Kenya na Jay Malody kutoka hapa Tanzania. So kuna hii picha ambayo ameishare kwenye page yake ya Instagram hapa wakiwa kwenye yacht, na nadhani pengine walikuwa na shoot video maybe. Alafu ameandika, "As we enter 2024, God is the greatest. Happy New Year yo. Hashtag King XJ Melody X Bien, another one. Subscribe my channels, let's go." So hapa anaweka wazi ujio wa kazi yake hii mpya akiwashirikisha Jay Malody pamoja na Bien, memba wa kundi la Sauti Sol zamani kabla ya kuvunjika, au sio? Sasa hivi Bien anafanya kazi kimpango wake kama msanii wa kujitegemea, au vipi? So ndio hivyo, imagine Joh Makini anawavuta wote wawili. Bien unafahamu ubaya wake, amesha fanya makubwa sana kiukweli kwenye mziki wa East Africa akiwakilisha Kenya, lakini Jay Malody naye ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ukitaja top artist kutoka hapa Tanzania, basi huwezi ukaacha kumtaja Jay Malody. So naye amevutwa na Joh Makini, rapper muda mrefu, kushiriki katika hii project. Bado hajaweka wazi pengine ngoma hii itatoka lini na itaitwaje, lakini kumbuka kwamba mwaka jana umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Joh Makini akitengeneza moja ngoma kubwa sana Bobea, ambayo nadhani imefanya vizuri sana kwa mwaka jana 2023. So pengine mwaka huu 2024 utakuwa ni mwaka mzuri kwa upande wake, kwa sababu tayari ukishasikia amewashirikisha watu kama hawa na yeye mwenyewe pia unyama wake, unaweza ukapata picha ni balaa gani ambalo linakwenda kutokea. Joh Makini amekuwepo kwa muda mrefu sana kwenye muziki kiukweli, ni miongoni mwa rappers wachache wa muda mrefu ambao wameendelea kumaintain kuwepo on top bila kushuka. Wengi wale wa zamani zamani unakuta sasa hivi labda hawasikiki sana ama wafanye vizuri, lakini Joh Makini bado yuko pale. Mbali na kwamba kundi la Weusi sasa hivi haliko kama lilivyokuwa zamani, kwa sababu Nikki wa Pili amekuwa mkuu wa wilaya, lakini Jinako naye unamuona anafanya kazi kimpango wake, Lodize anafanya kazi kimpango wake, Joe naye ndio hivyo anapush kazi kimpango wake, lakini mambo yanakwenda kama kawaida, au sio? So kama wewe ni shabiki wa rapper Joh Makini, niambie umejiandaje kuipokea hii collab kati yake na Jay Malody, lakini pia Bien kutoka nchini Kenya, hapo kwenye sehemu ya comments, na subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.